Karibu katika chaneli yako hii pendwa, na nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli hii, nikuombe bonyeze alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video hizi hewa. Naitwa Junior, tuungane sote mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kwingineko katika nchi ya DRC Congo, ambapo matokeo ya uchaguzi wa urais katika nchi hiyo yanatarajia kutangazwa siku ya kesho kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na tume ya uchaguzi, huku ushindi ukitarajiwa kuwa kwa rais aliyekuwa madarakani Felix Tshisekedi, ambapo takriban watu milioni 44 walijiandikisha kupiga kura Disemba 20 katika uchaguzi uliokumbwa na sintofahamu kwa kuchagua rais wa bunge wa kitaifa na wa kikanda na madiwani wa manispaa. Hata hivyo, kati ya kura milioni 15.9 ziliharibiwa na kufikia jana Ijumaa Disemba 29, Tshisekedi alikuwa anaongoza kwa asilimia 73 ya kura katika taifa hilo la Afrika ya Kati. Upigaji wa kura uliongezwa siku moja, lakini uliendelea kwa muda mrefu zaidi katika baadhi ya maeneo ya mbali. Mkuu wa tume ya uchaguzi Denis Kadima aliwaambia waandishi wa habari Ijumaa kwamba matokeo kamili ya muda yatatangazwa Disemba 31. Na kwingineko katika mji mkuu wa Serbia Belgrade, ambapo maelfu ya watu wameandamana Jumamosi wakipiga zogo kwa kumshutumu rais wa nchi hiyo Alexander Vučić kuendesha udanganyifu wakati wa uchaguzi wa wabunge na serikali za mitaa. Kwa karibu wiki mbili sasa, Serbia imekuwa ikishuhudia maandamano makubwa ya kupinga kasoro zilizoshuhudiwa wakati wa uchaguzi huo uliofanyika Disemba 17 mwaka huu. Kasoro zilizoainishwa pia ni waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi. Chama tawala cha Serbia Progressive Party kilitangaza kuwa mshindi wa uchaguzi huo, lakini muungano mkuu wa upinzani wa Serbia Against Violence unadai kuwepo wizi wa kura na wameomba kuwepo tume ya kuchunguza kasoro hizo na ikihitajika uchunguzi huo urudiwe. Mtazamaji na msikilizaji wangu wa Junior Media, hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutoka kule Serbia pamoja na nchi ya kidemokrasia Kongo DRC kule Afrika ya Kati kuhusiana na masuala ya uchaguzi yanayoendelea katika hizi nchi mbili. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, nikukumbushe kama bado haujabonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako uweze kubonyeza ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami, nikukumbushe kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na vizuri kutokea hapa katika chaneli yako hii pendwa. Nikutakia siku njema. Chao.